Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni mara nyingine tena, ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza darsa zetu kama ilivyo ada. Leo ninakuleteni maudhui mujarrab, lakini kabla sijakuleteni maudhui mujarrab, shukran wa jazakumullahu khaira wale wote ambao wanafuatilia maudhui zetu kupitia katika chaneli yetu hii pendwa. Allah subhanahu wa ta'ala kulipeni kila la kheri fi dunia wal akhirah. Lakini pia wale ambao bado hamja subscribe, insha Allah tuweze kusubscribe ili tuendelee kuwapa yale mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu, maudhui ya leo inazungumzia lau aya za riziki. Kama kweli ndugu yangu katika imani una shida na riziki, kama kweli mambo yako ni magumu, wataka mambo yafunguke kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, basi fuata huu utaratibu ambao ninakuelekeza, ni utaratibu mujarabu sana. Wengi wamefanikiwa kwa kufuata huu utaratibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa unachotakiwa kufanya ndugu yangu, kila siku asubuhi kabla hujatoka kwenda katika mishughuliko yako, swali kwanza rakaa mbili sunnatil haja, na baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 100, na baada ya hapo fanya istighfar mara 100. Tunaposema swala ya Mtume ni Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, lakini pia istighfar astaghfirullaha wa atubu ilaihi, zote hizi ni mara 100 100. Na baada ya hapo ndugu yangu katika iman, soma aya ambayo ipo katika Suratil Mu'minun aya nambari 29 inayosema waqul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Aya hii imeanza na waqul, hii waqul utaiacha, waqul hii utaiacha, utaanza hapa rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Utaisoma aya hii mara 41, na baada ya kumaliza kuisoma aya hii mara 41 utasoma majina mawili ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ya Razaku ya Fatah, ya Razaku ya Fatah. Majina haya utayasoma ama utayataja mara 111, na baada ya kusha kumaliza, ndugu yangu katika iman, basi omba dua yako fupi kwa lugha yote ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango yako ya riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala afungue njia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha elekea sasa uende katika shughuli zako, basi utaona mambo namna yanavyofunguka kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Wengi wamefanikiwa kwa kutumia njia hii, ndugu yangu katika iman, na we jaribu uone, na sio kujaribu, fanya ili uone na wewe uweze kufanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.